Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Tumshukuru Mola wetu, Mola wa viumbe wote, sio Mola wetu tu peke yetu. Kila kilioko ulimwenguni ni chake yeye, na yeye yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardh, yani chamtakasa Mwenyezi Mungu chochote kilioko kati ya mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu atuambia, ukiona chungu, ukiona nzi, ukiona mti wa najmu wa shajaru yasjudan, ile miti ambayo kwamba haina vigingi yamsujudia Mwenyezi Mungu, na miti ambayo ina vigingi pia yamsujudia Mwenyezi Mungu. Lakini wanadamu na majini ndio wamepewa khiari waabudu ama wasiabudu, lakini zibakie zozote zamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, na katika kumshukuru Mwenyezi Mungu ni ibada. Kila ukimshukuru Mungu huwa wafanya ibada na wazidisha ile neema ambayo kwamba ni maslaha yako. Siku ya leo ni ziara Mwenyezi Mungu ametuafikia kutembeleana tena na ndugu zetu, wazee wetu, kaka zetu na wadogo wetu. Na Mwenyezi Mungu kule kutuafikia, tumeona itakuwa si uadilifu, si sawa kupita bila kuwatembelea ndugu zetu. Na katika kutembeleana kuna manufaa, kila kitu kina manufaa yake. Na miongoni mwa manufaa tumependa kidogo, hata kama ni kutabaruku, tuelezee tu masala ya Ramadhani au masala ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibatil kabair. Ni hadithi nafikiri siku zote yasomwa au pengine Waislamu wote waijua. Yani swala baada ya swala, usubuhi mpaka dhuhuri, dhuhuri mpaka asri, asri mpaka maghrib, maghrib mpaka isha. Ukifanya madhambi madogo madogo, ukiswali ya dhuhuri, madhambi ya alfajiri mpaka dhuhuri ufutwa. Ukiswali alasiri, madhambi ya dhuhuri mpaka alasiri yafutwa. Ndio maana hii hadithi. Kisha na Ijumaa mpaka Ijumaa ufuta madhambi. Kwa hivyo ukiswali Ijumaa hii ya leo alafu ukafanya madhambi kati ya hapa mpaka Ijumaa nyingine, lakini madhambi madogo, sio kuiba, sio kuzini, sio kunywa pombe, sio kuua, haya hayamo, ni madhambi madogo madogo ndio usamehewa. Ile kumwangalia mwanamke pengine ukamtamani au ukamgusa mwanamke hata kama sio matamaniwa, madhambi madogo madogo ambayo hufanana na hayo, sio kusengenya. Kusengenya ni katika madhambi makubwa, haimo. Kisha Ramadhani mpaka Ramadhani. Ni muhimu tushike nukta hii kwa sababu Ramadhani yaja mwanzo na swala tuko nazo. Swala tutaanza na swala kwa sababu Waislamu wengi mwanzo hawaswali, na watakawajijue wale ambao hawaswali wana ile chronic gani katika mwili wao, ama wana germs gani katika mwili wao, wale ambao hawaswali kabisa. Pili, yule anayeswali kwa mapendeleo yake mwenyewe, amependa kuswali Ijumaa mpaka Ijumaa ama dhuhuri mpaka alasiri, yani alfajiri kisha kuswali, pengine enda kazini, kuna rafiki yake umefuatana, ataswali alfajiri kisha mpaka alasiri, au pengine mpaka isha, ndo atazijumuisha zote. Yote hizi zote ni shida ambazo zachangia kuharibiwa mujtamai wetu. Mwanzo la kwanza yataka tujifahamu hii maana ya suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu, himdi zote ni zako, shukrani. Tena wewe ndio mlezi wa viumbe wote, wewe ndiye mwenye huruma kubwa na ndogo, ama huruma kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kisha mfalme wa siku ya malipo. Tuanze hapa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe peke yako twakuabudu. Anayesema maneno haya ni mtu mmoja. Wewe ukiswali sala yako ya sunna hutasema iyyaka aabudu, manake pengine imamu akiwa yuwaswalisha atasema iyyaka na'budu, ni mwakilishi wa wale maamuma. Kwa hivyo ule imamu amwambia Mwenyezi Mungu, wewe peke yako tukuabudu, mimi imamu na hawa maamuma wangu. Liko jawabu hapo. Lakini ukiswali swala peke yako, swala ya sunna au swala ya faradhi, waswali peke yako, Hufai kubadilisha iyyaka a'budu, yani mimi nakuabudu wewe peke yako. Wewe kwa nini kuwakilisha watu wengine? Na ni Mungu ndo ametufunza tuseme iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kuna hikma gani ama kuna umuhimu gani? Ikhwatal iman, ndugu Waislamu, yani tujijue, tujitambue. Hii jahazi ambayo tumeingia ndani, tuko katika jahazi. Jahazi ni huu ulimwengu. Hii jahazi ambayo tuko ndani yake, wewe ni jukumu lako uhakikishe kila mmoja yuko salama. Wewe mmoja ambao umeingia katika jahazi, kila mmoja yuko salama. Salama ya nini? Akili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ikiwa mtu hana akili akachukua msumari akatoa tundu kwenye jahazi, hata Mtume ametuambia mfano huo, mfano wa wale walioko katika sheria ya Mungu wanaofuata na wale ambao hawafuati ni kama mfano wa watu wameingia katika jahazi, alafu wengine wakawapata tabu, wengine wako juu, wengine wako chini. Wale wa chini wapata tabu wakitaka maji mpaka wasumbue watu wa juu. Wenyewe wakashauriana kule chini, shura ya wajinga, kwa nini tusitoe tundu hapa katika hii jahazi hapa chini tukapata maji, tusiwasumbue watu walioko juu. Na wale watu wa juu wakipata habari kwamba kuna mambo yaendelea huku, wakanyamaza, wataghariki hawa chini peke yao, nafikiri, si ndio? Si watazama watu wa chini tu, wajua tafaulu ama sio? Haya, Mtume atuambia ikiwa wale watu wa juu washapata habari na wakawaacha wale watu wa chini kwa sababu ya ujinga wao, watazama wao wale wa chini na wa juu watazama. Sasa tutukue mfano huu ndio tuzungumzie habari ya mujtamai wetu kuhusu swala. Swala ni nur, swala ni burhan. Mtume atuambia mwenye kuswali ana nur, ana na burhan. Yani ana nuru, ana mwangaza, ajua yeye wafanya nini katika dini, kisha ana na huja ya kutoa, ndio maana burhan. Na asiyeswali hana nur, hana burhan. Ikiwa hana nur, ina maana atachefua mazingira. Nur maana yake ni humwangaza. Na dalili Mwenyezi Mungu atuambia siku ya Kiyama, yauma yaqulu almunafiqun walmunafiqat lilladhina amanu undhuruna naktabis min nurikum. Wale wanafiki wanaume ambao waswali wakiacha, ndo alama ya mnafiki pia moja, hao ambao hawaswali kabisa, wa idha kamu ila salati kamu kusala, watawaambia waumini siku ya Kiyama, waumi wanaume na wanawake, si wako mume na mke hawaswali nyumbani, uko baba na watoto wote hawaswali. Kwa hivyo hao ndo watawaambia wale watu waswalio siku ya Kiyama, undhuruna naktabis min nurikum. Nataka tusikilize vizuri hapo, tusubirini. Wewe ni baba yangu, wewe ni ndugu yangu, wewe ni mtoto wangu, wewe ni kakangu. Undhuruna naktabis min nurikum, kwa sababu ni kiza. Tusubirini tuone hono mwangaza wenu mnapoenda, na sisi tuone hiyo nuru. Qila irji'u waraakum, watajibiwa siku ya Kiyama. Tutazungumza mambo ya duniani, bado hatujazungumza. Qila irji'u waraakum faltamisu nura, naudhu billahi min dhalik. Wale watu wema walikuwa wakiswali swala zinazoswihi, si kila mwenye kuswali, ni yule anayeswali swala inaoswihi, ni yule ambaye ameulizia namna ya kuswali, ajua sharuti za kuswali, ajua nguzo za kuswali, ajua namna ya kutawadhi. Watawajibu wale, watawaambia irji'u waraakum faltamisu nura, regeeni nyuma huko duniani mkaitafute hii nuru. Huu mwangaza tulionao hapa tuliupata kule duniani. Wale waumini watawajibu wale wanafiki kwamba rudini kule ulimwenguni mkatafute nanyi mwangaza, kwa sababu mwangaza wetu hauna mweneo. Ni hikma kubwa ya Mwenyezi Mungu ambaye alioifanya. Kwa mfano, nataka tuchukue mfano mmoja. Mambo ya Mwenyezi Mungu ni tofauti na mambo ya hapa au mambo yaliyoko hapa duniani. Kwa mfano, ukisikia Nabii Allah Musa alichukua fimbo akapiga na bahari. Nabii Allah Musa alichukua fimbo akapiga bahari. Yale maji ni deep sea, yani ni bahari kubwa ile pale, si kwamba ni bahari ndogo. Yale maji yakasimama hivi kama yaliyowekewa kioo, na yakawa yawafinika wao mara 10, si kwamba ati ni maji tu kidogo. Alipopiga ile fimbo ikasimama ile maji kama yamewekewa pingamizi huku na huku. Alafu wale watu wa Musa na Musa mwenyewe wakapita chini kama kwamba kuna majabali wayaona, huku kuna jabali na huku jabali, ni maji. Sasa tuchukue mfano huu, tuchukue na hiyo nuru ya siku ya Kiyama. Wale wanafiki watajua kwamba hawa wanamwangaza. Sasa mimi nimechukua tochi Napiga hapa mbele, sina wewe nyuma pia utaona. Kawaida hiyo ni kitu ambayo itajulikana. Lakini hawa wanafiki watawaambia Waislamu, undhuruna naktabis min nurikum, tusubirini jamanini, tunataka kuona huo mwangaza, hatuoni, hatuwezi kutembea. Tunapoenda tuona kama kuna mashimo, macho hayana nuru. Na sisi kwa tukiona duniani sana, kila rjian warakum, hata kama ni mtoto wako, hata kama ni baba yako, hata kama ni mwalimu wako, hata kama ni mume ama ni mke, atakwambia irji'u warakum faltamisu nura, regeeni duniani mkaitafute ile nuru. Ambayo ni ipi nuru? Swala. Swala Mwenyezi Mungu, Mtume atuambia ni nuru na burhan na hujja. Na duniani pia mtu yuwaswali huwa mwaminifu. Bora swala isihi. Swala ikisihi mtu atakuwa mwaminifu. Lakini mtu ambaye haswali, wala usiseme fulani ana huruma, fulani basi tu si Muislamu, au fulani bwana ni mtu mzuri, lakini kama hana uaminifu na Mola wake hawezi kukufanyia wewe uaminifu hata siku moja. Ikiwa hana uaminifu na Mola wake, ajua kwamba swala ni faradhi na ni faradhi kubwa kuliko nyingine zote, kisha ati wewe useme kwamba fulani ni mwaminifu, nafikiri hajapata njia, lakini akipata njia atakumaliza, na akikumaliza kwa mara moja ndio hatari zaidi. Afadhali yule ambaye wakula kidogo kidogo na wewe wajua kwamba huyu yuanila, kuliko yule mwenye kuchukua kwa moja kwa moja. Turudi nyuma. Mtume atuambia as-salawatul khams, swala tano, wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadhanu ila ramadhani mukaffiratu, zafuta dhambi zilizoko kati yake. Ina maana mja mwema ni yule ambaye hana madhambi, yuko safi. Safi si lazima uwe maasum kwamba Mwenyezi Mungu amekuhifadhi, lakini uko safi na ule uchafu wa mazingira, hutaki kuchefua mazingira. Tumesema kule nyuma imamu yuwasema iyyaka naabudu, na wewe pia ukisema iyyaka naabudu waiakilisha wewe peke yako. Kwa nini kumwambia Mungu utakuabudu? Ilikuwa itakana umwambie iyyaka aabudu peke yako na kuabudu. Ina maana hii swala imewekwa watu wote waswali. Hiyo ndio hikma ya kwanza, ndio wamwambie Mwenyezi Mungu iyyaka naabudu. Ikiwa halijafika hili, ni jukumu lako wewe unaoswali umshike mkono yule ambaye haswali, umwambie ndugu, tafadhali twende msikitini. Mimi sitaki kwenda msikitini. Nakuomba kwa maslaha yako na maslaha yangu na maslaha ya jamii yako, kwa sababu ukorofi wako hautobakia kwako, utasambaa paka kule nyumbani na utabakia paka barabarani. Ndio maana tukaambiwa mwenye kuswali ana nuru na burhan. Ikiwa mtu aswali ana ukorofi. Kuna hadithi nyingi hata kama ni dhaifu nyingine, lakini mwenye kuata kuswali usile naye, kwa sababu yuatoka maji machafu katika vidole vyake. Ni hadithi na ni dhaifu, lakini yafaa kutumia hadithi dhaifu katika fadhail amali, katika mawaidha, katika manaqib, sifa za mtu. Wanazuoni wa musala hadithi wamekubaliana. Wale wanaosema hiyo hadithi dhaifu haitumiki nini, wale ndio wamechefua ulimwengu kabisa. Tusiache mada yetu tukashika wao, lakini wale wametuchefulia kabisa ulimwengu, kwa sababu hadithi nyingi ni dhaifu, na hadithi dhaifu tukiziacha hakuna dini. Hadithi dhaifu ni kama mimi hivi nilipo hapa nikapokea hadithi, kwa sababu mimi hifadhi yangu si mzuri sana, huyu atasema hadithi yangu ni dhaifu, lakini hatosema ni maudhui, sio urongo, lakini atasema kwamba mimi niliyopokea nina udhaifu, ndio maana ile hadithi ikaitwa dhaifu. Kwa hivyo kila tukisema hadithi dhaifu haitumiki, ni urongo. Si kaida ya wanazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, hiyo ni kaida ya kiwahabi peke yao. Kwa hivyo hadithi ziko nyingi dhaifu ambazo zikikusanyika huwa zimekuwa ni hasan. Zasema mtu ambaye haswali aweza kuwa yani akila yuatokwa na uchafu wa saa, na wewe uko radhi wamuona mtu yuatoka na asaha ule naye uko radhi bila shaka, mpaka iwe ni dharura kubwa kabisa. Sasa kwa hivyo na mtu ambaye haswali kula naye yuwakupasana wewe ule ukorofi wake. Akitembea barabarani, ndio hiyo iyyaka naabudu, akitembea barabarani ile barabara iwaitia ukorofi. Si ambaye si Muislamu, ambaye si Muislamu ana hukumu yake mbali, lakini Muislamu ambaye hataki kuswali ile barabara yuwaipatia ukorofi. Mtume atuambia nguo yake hii nguo akivaa, ikhwatal iman, ndugu Waislamu, hii nguo kanzu yangu nikiivaa asubuhi, yamwambia ya Rabbi, nikifia shari ya huyu mja wako ambaye hataki kusujudia wewe, kisha yuanitumia mimi nguo. Usubuhi unapovaa uenda kazini, lakini hujaswali alfajiri, Ya kuapiza wewe. Nguo yako uliyokwenda kuinunua imeandikwa Manchester ama Arsenal ya kuapiza wewe, lakini Mwenyezi Mungu amwambia subiri, ana muda wake. Naudhu billahi min dhalik. Usiku ukivua nguo, hata kama ni kikoi, hata kama ni suruali, ni kofia, waiweka nguo yako katika sehemu, yamwambia ya Rabbi, nguo yasema ya Rabbi, usiniregeshe tena katika mwili wa huyu mja wako mchafu. Mwenyezi Mungu amwambia subiri, kuna muda wake utakuja. Dharni wa man khalaqtu wahida wa mahadtu lahu tamhida thumma yatma wa nazida kalla. Yani mwache tuendelee, mwache endelee, kuna muda wake utakuja. Ikiwa hataedheka basi atakuja muda wake. Sasa Mtume alipotuambia as-salawatul khams, swala tano, kwa hivyo yafuta madhambi swala ya asubuhi mpaka dhuhuri, adhuhuri mpaka alasiri, namna hiyo. Alafu Ijumaa mpaka Ijumaa yafuta madhambi yake, na Ramadhani mpaka Ramadhani. Mtu mjinga pengine anaweza kusema basi mimi nikishakuswali swala tano naweza kufanya madhambi yangu, haina shida. Au nikishakuswali Ijumaa mpaka Ijumaa naweza kufanya madhambi, alafu ile Ijumaa ya nyuma itafutwa na ile Ijumaa ya pili. Si hivyo ulivyoelewa. Hadithi ni sahihi, lakini maana yake kuna madhambi maalum, si kila madhambi. Kuna madhambi maalum ambayo yafutwa na swala tano. Kuna madhambi maalum yafutwa na swala ya Ijumaa. Mathalan, mtu yuwaswali siku vipindi vitano, yuwaswali asubuhi mpaka isha, lakini haswali Ijumaa. Ina maana kuna madhambi maalum yamebakia, hayakufutika na hayatafutika mpaka aite istighfari kwa hali ya juu, alafu ailipe na ile swala ya Ijumaa aliyoiacha. Na swala ya Ijumaa hailipiki. Tufahamu vizuri, swala ya Ijumaa hailipiki. Swala inayolipika ni ya dhuhuri, lakini Ijumaa mpaka jamaa watu 40, mpaka uende labda ufanye mkutano, ufanye semina, waombe jamaa, na waomba ndugu zangu 40, mnikubalia na mimi kesho siku ya Jumamosi tuweke Ijumaa, angalau na swala yetu si, na hilo haliwezekani. Kwa hivyo swala ya Ijumaa hailipiki. Ina maana ile dhambi yako imebakia na huna njia tena kuifuta mpaka urudi kwa Mola wako, mwambie ya Rabbi, mimi ni mja wako mjinga, mimi ni mpaka umalizie. Mwenyezi Mungu akitaka atakusamehe, lakini utalipa dhuhuri. Hiyo ni la kwanza. Pili, wa Ramadhan ila Ramadhan. Mwanzo tumemaliza swala Ramadhan ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani kuna madhambi maalum ambayo yafutwa na Ramadhani peke yake. La mtu yuwafunga swala tano, ya swali swala tano, yuwaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, lakini afungi Ramadhani, kuna dhambi maalumu hazifutwi, zitabakia na zitasababisha wahn, udhaifu katika mwili wake, atakuwa na udhaifu wa imani. Kisha kuna jambo lingine Mtume atuambia, inna minadh-dhunubi dhanban la yukaffiruha illa alhamu fi talabil maisha. Kuna dhambi nyingine haifutwi na swala za kawaida hizi tano, wala Ijumaa wala Ramadhani, ila kutafuta maisha, yani kuwa na hamu ya kutafuta maisha. Tukisha kuyafahamu haya, itakuwa tumeelewa hikma na busara ya dini yetu ya Kiislamu. Yani lao mtu atashikilia dini ya Kiislamu vile ilivyo, hawezi kuwa mkorofi katika mujtamaa, hawezi kuwa mkosefu wa akili. Mwanzo ashajifunza majukumu, kila akisikia madhini na jukumu la kwenda kuswali. Kwa hivyo hata mtu akimwandika kazi, itakuwa yeye huyo ana practice ya uzoefu wa kuwa na hamu kwamba mimi wakati fulani nitaka nafanya hili, wakati fulani nifanye hili. Kwa hivyo swala ina mafunzo ya mujtamai, ya kufunza mambo fulani ya mujtamai. Swala ina mafunzo ya kujenga energy, yani twaka ya mwili, ya kusababisha hiyo nuru ya siku ya Kiyama. Faida ya ngapi? Ya pili. Mujtamai wajifunza majukumu, mwili wajitumia energy ya mwili kupata mwangaza. Si kuna chaja za tiwa siku hizi, kuna taa za tiwa chaja, alafu kuna wakati fulani ndo za washo. Kuna nyingine na automatic, ikikatika umeme kawaida waka zenyewe. Kwa hivyo ndio hiyo energy unayoitumia ya swala. Alafu nyingine ni energy ya akili, ya kukuhifadhi akili upate kuwa mwaminifu. Mtu ambaye waswali swala ikiswihi, basi mambo haya matatu hakosi. Ndio maana kuna ule bwana mmoja alikuwa yeye aitwaje huyo? Kuna bwana mmoja Alikuwa yeye ataka kufanya mabaya, akamuuliza Mtume, Mtume akamwambia endelea, lakini swala usiate. Ndio Mtume akateremsha hiyo aya, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Yani swala ukiendelea nayo ya kukataza mabaya, maneno machafu na vitendo vibaya. Ni Mwenyezi Mungu ndio amesema. Kwa hivyo hata wewe pia ukiwa na waswali lakini swala yako bado haikukatazi mabaya, ina maana swala yako ina matatizo. Kwa hivyo tuhifadhi mazuri, tuhifadhi uzuri ya mambo matatu. Mwanzo tujikumbushe sisi wenyewe, kwa sababu ya kuswali nitafaulu mwili, nitafaulu majukumu, yani mujtamai wangu, nitafaulu siku ya kiyama ya hiyo nuru. Mtu asiyeswali usimwamini katika haya matatu. Hana uaminifu, hana nuru ya mwili, hana kufaulu siku ya kiyama. Kwa hivyo na wewe kama watakubakia upande wa pili bakia, watakuja huku upande wa kwanza, itayarishe na kuswali na utienie kwamba utaikata swala. Hawa ni wale ambao hawaswali kabisa. Kuna wengine waswali lakini kwa nishati yao wenyewe. Hawa Mwenyezi Mungu amewateremshia haswa aya akatuambia fawailun lilmusallin, fawailun lilmusallin, maangamivu makubwa yatawapata wenye kuswali. Je, ni sote wenye kuswali? Alladhina hum an salatihim sahun, wale wanaoswali na kuacha, yani leo waswali kesho waache. Alafu natendekeza iliyoko katika mujtamai wetu wa Kiislamu, waliyadhu billah, mimi naweza kuacha swala siku mbili. Nukta muhimu, mimi pengine Jumatano na Alhamisi sikuswali, lakini nitakurudi kwa Mungu, ya Rabbi, nitaka unisamehe, wata niendelea kuswali. Nikaanza kuswali leo Ijumaa, basi ndo khalas, zile ile Jumatano Alhamisi ishapita, hakuna kulipwa tena. Yani kuna watu wametuharibia Uislamu, wametuharibia fikra za wenye akili, wamekuja wametuchafulia ulimwengu kabisa. Mmoja ni Ibn Taymiyyah, nitazungumza hapa. Wewe swala mbili huku, siku mbili huku swali, Ijumatano na Alhamis, ujue na hii ni Ijumaa ulioswali, swala yako ni mushkili, mpaka utie nia kwamba mimi nitazilipa zile swala ile siku mbili. Kila ukiswali dhuhuri uswali dhuhuri mbili, ya leo na ile ya jana ya juzi ulioilipa, na asri ulipe asri ya leo na ile ya jana, yani mpaka umalize zile deni, ndio Mwenyezi Mungu atakusamehe. Lakini man taraka salata man taraka fardan wahidan mutaammidan kutiba ismuhu ala babi nar fulan ibn fulan la budda lahu min dukhuli nar. Mwenye kuacha kipindi kimoja, ikhwatal imani, kipindi kimoja, sio siku moja, kipindi kimoja. Kuanzia wakati gani? Kuanzia wakati una miaka 15. Wewe mwanamume una miaka 15. Ukisha kufika miaka 15, jipigie calculation. Umeacha siku ngapi kuswali? Lazima zote uzilipe, kwa sababu ndo umeanza kuandikiwa miaka 15. Na nuru ndo huanza hapo. Ule umri wako uliopangiwa ndo waanza hapo kupata nuru. Ukiona miaka 10 hukuswali, hivi sasa mimi nina miaka 40 na kwa hivyo miaka 10 sikuswali, ni lazima nilipe swala za miaka 10 ndo alafu nimwambie Mungu nisamehe. Lakini kabla sijamaliza miaka 10 nimwambie Mungu, ya Rabbi, nimerudi kwako na nimenuia nitazilipa zote zile za nyuma. Kwa hivyo nipa umri, nipa na uwezo, kila nikiswali niswali vipindi zinne. Mfano dhuhuri 4, miaka 10 ni mingi. Dhuhuri 4, hata 10 kama waweza kulipa kwa siku moja, Ibn Hajar asema lazima ubakishe wakati wa kwenda kazini tu, sio barazani. Wewe wadaiwa miaka 10. Kwa hivyo ulipe swala za miaka 10. Ina maana huna time ya upuzi ya kupoteza. Hakuna karata, hakuna draft, hakuna nini football. Ni hiyo miaka 10 ilipwe. Utailipa vipi? Nitaswali adhuhuri hivi sasa na vipindi angalau 10 kwa uchache. Nikimaliza pumzi zimenishika, naenda kula au naenda kuswali, naenda kazini. Sina budi naenda kazini, nitaenda kazini. Lakini ukimaliza shughuli ya dharura ni lazima uendelee kuzilipa. Hiyo ni tambihi muhimu. Na nimemtaja Ibn Taymiyyah, nataka nirudi huku nyuma kuhusu kulipa swala. Madhhabi ya Ahlus Sunna wal Jamaa wote, Ahlus Sunna wal Jamaa wote wasema kulipa swala ni lazima. Ibn Taymiyyah peke yake na wanafunzi wake mawahabi kama wako watatusamehe, Nataka tuzungumze nukta muhimu. Mungu ameumba watu sampuli mbili. Kuna watu Mungu amewapa akili, amewapa na elimu. Kuna watu Mungu amewapa akili bila elimu, na kinyume chake pia kiko. Kuna elimu bila ya akili. Kwa hivyo hawa fukahai, wanazuoni wa fiqh, ukisikia mtu ni faqih, ukiambiwa mtu ni faqih, basi wewe kuwa na adabu naye. Ni mtu ambaye Mungu amempatia. Dhalika fadlullah yutihi man sha. Sasa wewe, somo yangu kama mimi, wataka kujitia kwenye bahari za wanazuoni, ni hatari, utapotea. Na kila ukipata maswala mapya wataka kujifanya wewe uko kando na wengine, ni hatari. Ibn Taymiyyah kwake yeye asema mtu akiacha kuswali, sikizeni vizuri, akiacha kuswali ikiwa ni kipindi kimoja, ikiwa ni siku moja, ikiwa ni mwaka mmoja, hafai tena kulipa. Ibn Taymiyyah peke yake ndo asema hivyo, na Muhammad Abdul Wahhab kina Ibn Qayyim na wanafunzi wao wasema hakuna kulipa tena swala. Na kwa nini wakasema hivyo? Wanao dalili. Wasema Mwenyezi Mungu asema wa aqimi salata li dhikri, yani simamisha swala kwa sababu kunikumbuka mimi. Kwa hivyo ametoa sababu ya kumkumbuka Mungu. Kisha Mtume atuambia katika Sahih Bukhari, man nama an salatin au nasiha falyusalliha idha dhakaraha, mtu akilala akisahau kuswali au alisahau, mtu akilala akaata kuswali au akasahau kuswali, akikumbuka ama akiamka ende akailipe. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah ametukulia mambo mawili. Mtu amelala, mfano alfajiri amelala, akiamka atailipa ile alfajiri, au amesahau mpaka kipindi kimepita ndo atailipa. Lakini ukiacha makusudi baada ya miaka 15 huilipi tena swala. Kwa hivyo subiri, upambane na Mola wako siku ya Kiyama. Haya madhhabi ya Wahabia na Taimia. Wanazuoni wanne wamesema, yani wanazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa wasema hii ni fikra jongo, ni fikra potofu, kwa sababu mtu ameambiwa akilala akiamka lazima ilipe, na mtu akisahau akakumbuka lazima ailipe. Je, mwenye kuacha makusudi si ataambiwa lazima alipe ongeze na nyingine? Sasa wewe watu ambia asilipe, ni kinyume cha fikra. Kuna mafuhumu aula, kuna mafuhumu bora zaidi. Ndio wanazuoni wakatuambia hii ni fikra potofu. Kwa hivyo na nyinyi mnaingia kwenye Google yako masuala hayo mmeyaona, tena yametiliwa nguvu kwamba mtu akiata kuswali halipi tena kwa sababu asubiri hukumu ya Mola wake. Lakini hayo ni madhhabi ya Wahabi, si madhhabi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Tukimalizia kuhusu umuhimu wa swala, wasia wetu ndugu Waislamu, usimuamini mtu ambaye haswali. Kuna viswa vingi, lakini tusitaje viswa, pengine tukataja na wengine ambao hawani. Lakini mtu ambaye haswali aweza kulala na mama yake. Ukisikia mtu amemshika binti yake au mtu amemshika sister yake, yani ukhti yake, au mtu amemshika mtoto mdogo, basi mwanzo la kwanza alikuwa haswali. Na ukiniambia alikuwa hatoki msikitini yule, nitakwambia hebu kamuulize nguzo za swala ni ngapi, yuatawadha vipi, na shurutu salati ni zipi. Pengine hata kibla huelekea vingine. Ina maana kuna matatizo mawili. Kuna tatizo la kuata swala kabisa, kuna tatizo la sisi tunaoswali. Si amesema Mungu fawailu lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Kwa hivyo si kila mwenye kuswali ameswali, na si kila mwenye kuata kuswali pia ameata kuswali. Kuna watu hawakuswali, lakini Mwenyezi Mungu amewaandikia kwa sababu nia yao alikuwa wataka kuswali wakawa wagonjwa, wakaingia katika ugonjwa. Ala kulli hali, Ramadhani yaja, na Ramadhani tuisafishie nia Ramadhani yenyewe, kwa sababu kama tulivyosema kwamba kila kitu cha msabihi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na Ramadhani pia ya msabihi Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadhan. Alikuwa ameona mambo mingi Ramadhani. Mwenyezi Mungu tubarikie katika huu mwezi wa Rajab tulioko ndani na Shaaban, alafu tufikishe Ramadhani. Hakuomba kufikishwa Shaaban, ameomba tu baraka katika Shaaban, lakini tufikishe Ramadhani. Kwa hivyo tujitayarishe vizuri kuhusu Ramadhani. Ramadhani ni mwezi mzuri na ni mwezi hatari. Yote mawili ni ule msumeno. Yaani Ramadhani ni msumeno, ni mwezi mzuri na ni mwezi hatari. Mtume aliambiwa na Jibril, ba'uda min rahmatillahi man adraka ramadhana falam yughfar lahu, yuko mbali na rehma za Mungu aliyeingia Ramadhani na asisamehewe. Na wako watu ambao wasamehewe Ramadhani. Mwenyezi Mungu asitujalie katika hao.
Kwa hivyo ni mwezi ukifanya faradhi moja walipwa faradhi 70. Ni network mzuri hiyo ya kuweka uhusiano wewe na Mola wako. Ukiswali swala ya sunna ni sawa na daraja ya swala ya faradhi. Walakin ukifanya madhambi mamoja si sawa na madhambi yale ya soko ya Ramadhani. Ukimwasi Mwenyezi Mungu ama ukafanya jambo la makosa ni makosa zaidi. Ukisengenya madhambi yake ni makubwa zaidi. Kwa hivyo taka tuwe na yote mawili, al-khawf war-raja. Tutarajie mazuri na sisi tuitie hizo nuru katika mwili kwa wingi zaidi. Tujaribu kuswali kwa wingi, tujaribu kumswalia Mtume pia kwa wingi, tupate kujitayarisha na hono mwezi wa Ramadhani, na huku tukimwomba Mwenyezi Mungu atufikishe inshallah. Kwa haya machache, na shekhe wangu hapa, sharifu wangu, ambaye bila shaka inshallah ana mengi atatumalizia, lakini ni mambo ambayo Mungu ametuafikia mawili matatu kupana na faida. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.